Maamuzi ya ujenzi wa halmashauri yanaamuliwa na wananchi wenyewe kupitia baraza lao la madiwani. Na baraza la madiwani limekaa mara hizi, na wewe ndio msimamizi wa halmashauri kwenye mkoa huu. Maamuzi haya bado yatabaki kuwa ni maamuzi ya halmashauri. Kama eneo hilo sababu ni hizo za kwamba ghorofa halifai, ni lazima mjenge magorofa. Muhimu ni kujenga majengo ya kutolea huduma. Ghorofa sio lazima. Ili mradi wana Mahembe wametoa ekari 20, na ni muhimu kupata eneo kubwa ili mkijenga hizo ofisi zenu na nyumba mjenge hapo, na huduma nyingine mjenge hapo, mweke na viwanja vya michezo hapo. Huko msijenge. Hiyo ramani, hilo jengo la juu hilo liondoeni, hilo la juu liwekeni lisambae hivi. Kwenye eka 20 linatosha. Vyumba vya chini na vya juu vyote viunganishe huku viende, kila afisa atakaa huko. Kwenda juu sio lazima. Ardhi iko ya kutosha, mmepewa bure, eneo lipo, waliacha shule miaka 2, watoto wanahangaika nje. Kwa nini mnakuja kuwabadilisha dakika za mwisho? Mtawaambia nini hawa? Kwa hiyo wananchi, serikali yenu makini chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mpenda watu wake, anayependa matokeo ya kazi, hatuwezi kuangusha madiwani kwa maamuzi yao.
Tunaahidi kwamba majengo ya halmashauri ya Kigoma DC yatajengwa hapa Mahembe. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio lazima makao makuu ya halmashauri kuwa ghorofa, yanaweza yakawa majengo ya chini mazuri, na tunazo halmashauri za namna hiyo ambazo tumepeleka fedha. Kwa hiyo maelekezo ya kwako ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yatatekelezwa kama baraza la madiwani lilivyoamua.